Usiyoyajua kuhusu Majimaji. Je, ushawahi kusikia au kufahamu kuhusu klabu ya Majimaji? Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Jina langu ni Halima Suleiman. Mnamo mwaka 1977, klabu ya Majimaji ilianzishwa chini ya mkuu wa mkoa wa zamani na katibu mkuu mstaafu wa chama tawala CCM, hayati Dr. Lawrence Gama, ambapo kikosi cha kwanza kiliundwa na timu ya Kombania kutoka mkoa wa Ruvuma. Kwa miaka mingi ya nyuma, Majimaji ni miongoni mwa timu iliyokuwa na wadau na mashabiki wengi wa soka na kujipatia umaarufu nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kama ilivyo kwa wanamsimbazi na wanajangwani Young Africans wakivuma mithili ya mfalme wa porini. Timu hiyo katika kipindi cha kujitafuta ili kupanda ligi kuu ilipitia mafanikio na changamoto mbalimbali ikiwemo kushuka daraja mara kadhaa kwa vipindi tofauti. Historia inaonyesha mwaka 1977 mara baada ya kuanzishwa kwa Majimaji ikapata baraka ya kupanda daraja na kushika ligi daraja la kwanza kwa wakati huo, lakini kwa sasa ni ligi kuu. Waliendelea kushiriki ligi hiyo hadi mwaka 1982 ambapo walichuana kwa msimu mmoja, kisha wakajikuta wanadondokea pua kwenye barabara yenye miiba mikali kutokana na wachezaji wa wakati huo hawakuwa na uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya ligi ambayo ilikuwa na timu nane zenye uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi ya haraka wakiwa uwanjani. La hasha, Majimaji FC ina historia ndefu yenye milima na mabonde katika safari ya soka. Mnamo mwaka 1984 Majimaji ilirejea tena kucheza ligi kuu kwa kasi baada ya kujipanga na kuingia kwenye orodha ya timu ambazo zina hadhi na uwezo wa kulipa fedha na maslahi bora kwa wachezaji wake. Hali hiyo ilisababisha baadhi ya wachezaji kutoka timu ya Simba na Yanga zilizopiga kambi mkoani Dar es Salaam na kutimkia Songea kwa lengo la kujiunga na Wanalizombe. Innocent Haule ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakiwika kwa wakati huo kutoka timu mbalimbali ikiwemo Young Africans, Simba na Pan Africa ambao walijiunga na klabu ya Majimaji ya Ruvuma na baadaye waliachana na klabu hiyo na kutimkia nchini Kenya kucheza ligi za huko baada ya uongozi wa Simba kudai wachezaji hao wametoka bila ya kufuata utaratibu wa klabu husika. Katika kipindi cha utawala wa Majimaji ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka miwili mfululizo kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1986, ambapo ligi hiyo ilikuwa ikishiriki timu sita, timu tatu kutoka visiwani na Tanzania bara. Pia mwaka 1986 Majimaji ilishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa mchezo wa kwanza, Majimaji ikiwa ugenini ilimchakaza mwenyeji wa mchezo kwa mabao 5-0 Dynamo ya Zimbabwe pale Harare, makao makuu ya nchi hiyo. Klabu hiyo ilishuka daraja mara baada ya mwasisi wake hayati Dr. Gama kuhamia mkoa wa Tabora, hali iliyosababisha kuyumba kwa klabu baada ya viongozi wa serikali na mkoa wa Ruvuma kushindwa kujitoa kimasomaso katika kuendeleza maono ya muasisi wa klabu hiyo. Mkoa wa Ruvuma na Tabora hauna budi kumwenzi muasisi wa klabu ya Majimaji na Mirambo zilizokuwa tishio kwa ligi kuu Tanzania bara kwa wakati huo. Harakati ya kurejesha tena lengo la kushiriki ligi kuu Tanzania bara ilipata msukumo kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini, Dr. Emmanuel Nchimbi. Mwaka 2009 hadi 2010 Klabu hiyo ilijiwekea mikakati iliyosababisha kupanda daraja na kushiriki ligi daraja la kwanza na baadaye kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Klabu hiyo kwa sasa imepotea kwenye ramani ya soka kutokana na adhabu waliopewa na Bodi ya Mpira wa Miguu Tanzania kutojihusisha na mchezo kwa muda wa miaka 2 na faini kwa kosa la kutoshiriki mchezo. Hatimaye wadau na wapenzi wa soka mkoa wa Ruvuma hawana budi kushirikiana ili kurejesha heshima kwa wazee na wachezaji wa zamani wa klabu hiyo ambao walikuwa wakipeperusha vyema bendera ya mkoa huo. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Halima Suleiman. Lakini pia bila kusahau mdhamini wetu Betika, kampuni nambari moja hapa Tanzania kwa michezo ya kubashiri. Yeye ndo alotupa shavu na kukuletea makala hii. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa maana sisi tunazungumza michezo.